Bwana Yesu asifiwe, wapendwa, popote pale mnaponipata, ninashukuru Mungu sana. Ametupa siku nyingine na wakati mwingine. Ni matumaini yangu kwamba mko salama popote pale mko. Nimekuwa nikiwaombea Mungu aweze kuendelea kuwalinda. Thank you ya kwamba uko salama. Nimekuja ili tuweze kushiriki neno la Bwana asubuhi ya leo. Jina langu ni Askofu Albert Naitera. Niko tayari kukuletea neno la Bwana, na kabla ya kusoma neno nikubalie niweze kufungua kwa neno la maombi. Baba Mtakatifu, kwa jina safi la Kristo Yesu, asante kwa sababu ya ulinzi wako juu ya mpendwa ambaye anatazama ujumbe huu. Naomba ukuu wako ukaonekana juu ya maisha yake. Nami napoleta neno hili Bwana, najifunika kwa wingu lako la utukufu, utubariki na utuinue. Kwa Kristo Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Karibu sana tunapowakaribisha praise team ili waweze kutuongoza katika nyimbo za kumwabudu Bwana. Tuungane pamoja. Ukiwa hapo nyumbani, weka viti kando, inua mikono tuweze kumwabudu Bwana pamoja na utabarikiwa. Praise team, karibuni sana. Amen.
Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza.
Thank you so much. Asante praise team. Mumetuongoza vizuri. Bwana awabariki kwa sababu ya kufanyika baraka katika maisha yetu. Sasa tutaingia katika neno la Bwana ambalo ninaleta ujumbe unaosema kile kimekuzunguka kimezungukwa. Kile kimekuzunguka kimezungukwa. Wakati mwingine tunaangalia mambo na tunaona tu kile ambacho kimetuzunguka, lakini hatuna habari ya kwamba Jehova anatutazama na anajua ya kwamba sisi hatuna nguvu ya kujitoa katika kile ambacho kimetuzunguka. Nina ujumbe huu ambao unasema kile kimetuzunguka kimezungukwa. Kwa hivyo usiogope kile kimekuzunguka, kwa sababu tayari kimeshazungukwa na hakitakumaliza. Adui wa maisha yetu hufikiria kwamba ana neno la mwisho juu ya maisha yetu. Nina habari njema, neno lako la mwisho liko mikononi mwa Bwana. Na adui hata kama amekuzunguka, hata kama shida zimekuzunguka, Bwana pia amezizunguka na hazitaweza kukumaliza katika jina la Kristo Yesu. Neno lako la mwisho liko mikononi mwa Bwana. Hebu tukaweza kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Second Kings, Wafalme wa Pili 6:15, na inasema ya kwamba when the servant of the man of God got up and went out early the next morning, an army with horses and chariots had surrounded the city. "Oh my God, what shall we do?" The servant asked. Huyu mtu wa Mungu ambaye alikuwa mtumishi wa Elisha. Jambo hili tunaliona kwa maisha ya Elisha. Elisha alikuwa mtumishi wa Bwana, alikuwa nabii ambaye alimpenda Bwana. Na tunaona ya kwamba huyu mtu wa Mungu aliamuka asubuhi. Walikuwa wanalala pamoja na mtumishi wa Mungu Elisha. Manabii walikuwa na wasaidizi wao. Kwa hivyo huyu mtu wa Mungu Elisha alikuwa na mtumishi wake ambaye alikuwa anamtumikia anaitwa Gehazi. Na huyu mtumishi wa Elisha aliamuka asubuhi, kama vile unajua unaamuka asubuhi na haujui kumelalaje, unaangalia nje vile kuko. Huyu kijana aliamuka na kuangalia nje, akaona wamezungukwa na jeshi la maadui. Wamezungukwa na majeshi ambayo imepanda juu ya farasi. Na akasimama, akapigwa na butwaa, akastuka, akachanganyikiwa, akarudi mbio kwa nyumba mahali nabii amelala. Na akamwambia nabii wa Mungu Elisha, tutafanyaje? Tutafanyaje? Na saa hii hiyo ndio swali ambao watu wengi wanajiuliza. Tutafanyaje? Biashara ziko chini, tutafanyaje? Mambo yamekuwa mazito, tutafanyaje? Watoto wako nyumbani, tutafanyaje? Uchumi umeharibika, tutafanyaje? Ugonjwa umezidi. Niko na habari njema, kile ambacho kimekuzunguka kimeshazungukwa tayari katika jina la Kristo Yesu. Kenya, nataka kuwapa habari njema, hata kama ugonjwa huu umekuwa namna gani, tayari nguvu za Bwana zimezunguka ugonjwa huu, na Bwana ataukomesha, Bwana ataunyamazisha katika jina la Kristo Yesu. Tunaona huyu mtu wa Mungu akitangaza, tumezungukwa, mji umezungukwa, tutafanyaje? Tufanyeje sasa? Na anamlilia mtu wa Mungu. Verse 16 tunaona Elisha akijibu akasema, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja na wao. Ujumbe huu ndio nakuletea kwako mtumishi wa Bwana, na ewe mpendwa, ninasema usiogope. Na kama uko karibu na mtu, bora uweke distance, lakini sauti mfikie, mwambie usiogope, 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 kwa sababu hata kama tumezungukwa, walio upande wetu, aliye upande wetu, walio upande wetu ambao ni Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wana nguvu kuliko yule ambaye ametuzunguka. Hii ndio habari njema nimekuletea. Usiogope. Mzee, mwambie mama, mama usiogope. Mama, ukiona mzee ako na wasiwasi kwa sababu kwa wallet yake hakuna pesa, mwambie mzee usiogope, Mungu yuko pamoja nasi. Na tunaona Elisha akiweza kuomba, verse 17, na akasema Bwana mfungue macho. Sasa unashindwa, huyu kijana alitoka nje akaona majeshi imewazunguka, na sasa mtu wa Mungu anasema Mungu mfungue macho. Kwa sababu gani? Hatutumii hii macho Kufanya mambo yetu. Hatutumii akili hizi katika hali ya kiroho. Unahitaji akili ya Mungu, unahitaji kutembea ndani ya Roho wa Bwana. Na hata saa hii ninaomba, ndio kusema ukweli, hauna pesa kwa mfuko wako, mambo ni mazito, huo ndio ukweli wa mambo, lakini hatuenendi na kile tunaona, tunaenenda na kile ambacho neno la Mungu limesema katika jina la Kristo Yesu. Elisha akasema, mfungue macho, fungua macho yake. Na leo ninaomba kwa jina la Yesu, Bwana akufungue macho, uone zaidi ya kile kimekuzunguka, uone zaidi ya milima ya kwenu, uone zaidi ya kile macho haya ya mwili yanaweza kuona. Ona kwa macho ya kiroho, funguka macho katika jina la Yesu, uone msaada wa Bwana ukishuka kwa maisha yako. Na wakati huyu kijana kweli alifunguliwa macho, akaona ya kwamba nyuma ya maadui kumejaa farasi za mbinguni. Malaika, jeshi la Bwana limepanda farasi. Wale walikuwa na farasi na majeshi ya kawaida ya wanadamu na mapanga ya kawaida, lakini jeshi la Bwana lilikuwa na farasi wa moto, lilikuwa limebeba mapanga ya moto, na saa hii limeachilia farasi wa moto katika jina la Yesu. Katika hiyo nyumba yako ambayo imezungukwa, katika hiyo jamii ambayo imezungukwa, hiyo familia ambayo, ndoa ambayo imezungukwa, unaona kana kwamba you're not going to make it. I declare today, mzee, usiwe na wasiwasi, usiogope, nimeachilia jeshi la Bwana katika maisha yako. Mama, usitoroke. Mama, usifanye vibaya. Mzee, usifanye vibaya. Kama mtumishi wa Jehova, nimeachilia farasi wa moto wazunguke hicho ambacho kimekuzunguka katika jina la Kristo Yesu. Kile ambacho kimekuzunguka kimezungukwa. Romans, Warumi 8:31. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Au ni nani aliye kinyume na sisi? Natangaza hakuna. Mungu akiwa upande wetu, hakuna atakayekuwa kinyume nasi katika jina la Kristo Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 inasema ya kwamba 4 inasema, watoto wadogo, nyinyi mmetokana na Mungu, nanyi mumewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Haleluya! Yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye yuko katika ulimwengu. Yeye ambaye ako ndani yetu ni Yesu. Ana uwezo, ana nguvu kuliko yule ambaye anapigana na wewe. Usiogope wanaokushambulia, usiogope kile ambacho kimekuelekea. Mgojee Jehova, atapigana vita zako, kwa sababu yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye yuko kinyume na wewe. Aliye katika ulimwengu anajifananisha na simba, lakini aliye ndani yetu ni simba wa kabila la Yuda. Achilia hiyo simba ya kabila ya Yuda ambayo ni Yesu katika maisha yako, akutetee, akupiganie katika jina la Kristo Yesu. Namalizia ujumbe huu kwa kusema usiogope, usiogope, kwa sababu yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule yuko kinyume na wewe. Kwa hivyo namalizia kwa kusema kile kimekuzunguka kimezungukwa. Ukuta huo wa adui nimeuvunja leo katika jina la Yesu. Magonjwa haya ambayo yamekuzunguka nimeyavunja leo katika jina la Yesu. Nguvu ya dhambi ambayo imekuzunguka nimeivunja leo katika jina la Kristo Yesu. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Bwana awe pamoja nawe, akupiganie, akuinue katika jina la Yesu. Na wewe ambaye haujaokoka, hiyo dhambi naivunja. Na kama haujaokoka, umpokee Yesu siku ya leo kwa utukufu wa Bwana. Kubalie nikuombee. Baba mtakatifu, katika jina safi la Kristo Yesu, asante kwa sababu hautakubali ukuta wa adui utuzunguke milele. Wewe Bwana una uwezo wa kuzunguka kile ambacho kimetuzunguka. Una uwezo Jehova wa kuvunja kile kinajaribu kutuvunja. Sasa Bwana, wewe ndiye uko pamoja nasi wakati huu, na wewe ndiye uko ndani yetu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Ninaombea mpendwa huyu, sielewi ni nini kimemzunguka, lakini chochote kile kimemzunguka, roho yote ya laana imemzunguka. Sasa nimetangaza roho ya baraka izunguke maisha yake. Magonjwa ambayo imemshika, ninaachilia roho ya uponyaji izunguke juu yake katika jina la Yesu. Pokea Neema ya Bwana, pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Katika jina safi la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wa Kristo, ninaomba na hata kushukuru. Amen and amen and amen. Natangaza amani ya Kristo ipitayo fahamu zote ikalie moyo wako na mawazo yako. Katika yote uwe mshindi na zaidi ya mshindi. Bwana akubariki na kupenda sana na nakuombea. God bless you. Amen.
With love and strength for each new day,